Si ndio? Yesu, kuna kisa kimoja ambacho Mafarisayo walikifanya wakati Yesu anakaribia kuja duniani. Waliondoa amri ya tano wasiithamini, inayosema umheshimu baba na Mungu na baba na mama yako, si ndio? Wakawaambia watoto kwamba anayetaka akiwa na mali, hiyo mali anamtolea Mungu kama kurubani, ndivyo imeandikwa, yeye hadaiwi tena na sheria kumheshimu baba na mama yake. Watoto wakorofi waliipenda hii sheria. Tunaona kwamba wameasi amri ya Mungu hawa walimu. Wakaweka sheria walizozitunga kwamba ukitoka sokoni, ukitoka tauni, uwe unatoka mikono yako kwenye maji eti unajitakasa. Yesu lengo lake ilikuwa ni kuwafundisha watu kushika amri za Mungu, wayaache mapokeo ya watu. Unajua mapokeo ni yale ambayo watu wamekaa na kuyabuni au kuyatunga, si ndio? Sasa Yesu yeye akafika pamoja na watu, wakaleta chakula. Yeye asifuate yale mapokeo ya Wayahudi ya kuchovya sijui mikono yao kwenye maji. Yeye na wanafunzi wakala, wakaanza kumlaumu ya kwamba mbona nyinyi hamfuati sheria tuliyoiweka? Sikia Yesu alivyowaambia. Tusome Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 tutafika 9. Nasema hivi, niwasubiri mfike. Sura ya 15 mstari wa 7, Mathayo 15 mstari wa 7 inaandikwa hivi: enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu kusema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mnasikia? Wananiabudu kwa nini? Mioyo. Nani anayeweza kupendezwa na jambo hilo? Mke wako akupende kwa mdomo, lakini moyo ukiwa mbali, au mume wako, au watoto, au wazazi. Mstari wa ngapi tumefika? Wa 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hivi hapa Yesu tunaona kwamba anapambana na mafundisho ya uongo ambayo ni maagizo ya nini? Ya wanadamu. Waniabudu bure. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, kama kuna kitu kibaya ni kufanya kazi bure. Hivi nani anayeweza kufurahia kufanya kazi mwezi mzima halafu bosi amfukuze bila kumlipa? Si unalia? Ehe. Wakina mama hapo wanaochukua ujauzito, unaanza kutapika, unaanza kuwa na kichefuchefu, muda unafika mwezi wa 9. Wengine wakati wanajifungua watoto ambao ni wazima, wewe unajifungua mtoto anayekufa. Unaumia, unaumia mno kwa sababu umefanya kazi, lakini kama vile umefanya kazi bure. Itakuwa ni huzuni kubwa ikifika siku ya mwisho na hujaacha kwenda kwenye ibada, lakini Yesu akwambie kwamba sikujui, si ndio? Itakuwa imesababishwa na kwamba umefanya kazi bure. Wanafunzi wa Yesu walipochunguza kwenye makutano Yesu alifundisha, wakasikia fununu fununu ya kwamba Mafarisayo hawakufurahia. Unajua mtu asipofurahia huwa ananungunika, si ndio? Ananungunika, sasa huyu nani mafundisho yake? Hatujui. Mtu asipofurahi na maneno mengi, wanafunzi nao wakaogopa, wakaja wakamwambia Yesu kwenye mstari wa 12, tafadhali msome. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Neno gani? Lile la kuwakemea kwamba ni manafiki, wanampenda kwa mdomo lakini mioyo iko wapi? Iko mbali. Tusikie. Unajua lengo la wanafunzi kumwambia hivi ilikuwa ili angalau au analegezaga maneno, asiwe anaendelea kutumia maneno mazito. Mstari wa 13 Yesu akasemaje? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wangu wa mbinguni litang'olewa. Niwaulize hapa, analegeza anakazia? Anasemaje? Kila pando, maana yake kila fundisho ambalo Mungu hajaagiza watu, lengo la Yesu na utume wake ilikuwa ni kuja kuling'oa na kulitupa mbali. Bwana asifiwe sana. Muda wa Yesu wa kukaa duniani ukaisha, akapanda mbinguni, akawaachia mitume wake kazi ya kuendeleza pale alipokuwa amefikia, si ndio? Aha. Kama mnakumbuka vizuri, Yesu alikuwa Anashughulikia mambo mangapi kama mnakumbuka? Mambo mangapi ndugu zangu? Matatu. Mnakumbuka vizuri? Alishughulikia dhambi, akashughulikia nini tena? Magonjwa na mafundisho ya nini? Na uthibitisho wa maandiko tumeuona, si ndio? Alipoachia wanafunzi wake kazi, aliwaambiaje? Yohana sura ya 17 mstari wa 18 imeandikwa hivi, 17:18, Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Maana ya neno hili ni kwamba kazi uliyonituma kuifanya yani kipindi changu kimeisha, lakini kazi bado ipo. Nimewaacha mitume ili hapo nilipokuwa nimefikisha wafanye nini? Waendeleze, lakini wafanye vile vile Yesu alivyofanya nini? Alivyokuwa anafanya. Nataka tuone hivi mitume nao walishughulikia yale mambo matatu, eh? Ndio nataka nijibu hilo swali. Ni kweli, jibu ni ndio. Mitume walishughulikia hayo mambo, kuponya dhambi, namna walivyofundisha watu namna ya kupona nini? Dhambi. Tusome katika Matendo ya Mitume 3:19. Matendo sura ya 3 mstari wa 19, tusikie vile maandiko yanavyosema. 3:19 imeandikwa hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana asifiwe sana. Si mnasikia kwamba wanafundisha namna wanavyoweza kupona dhambi? Ni kutubu na kuamini ili Bwana apate kuwaburudisha wapate nguvu. Na maandiko yanasema ya kwamba halikuwepo wala halitakuwako jina lingine ambalo kwalo wenye dhambi wanaweza kuokolewa isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndio maana walikuwa wanamtangaza kama mponyaji wa dhambi za walimwengu. Lakini kumbuka kwamba kinachotangulia kusamehewa ni kutubu, si ndio? Na mtu hawezi kutubu kama hajakubali dhambi zake. Jambo la pili mitume walilifanya, ilikuwa jambo walilolifanya la pili ni kupambana na magonjwa. Walikuwa wanawaponya watu, si ndio? Kwa ajili ya kuokoa muda, nyinyi wenyewe ni wasomaji na pia wengine watazidi kusoma. Paulo na Petro na Yohana, si mnakumbuka waliwahi kumponya kiwete? Walikuwa wanaenda hekaluni, kunakuwa na kiwete kilikuwa alikuwa anaombaomba, wao wakamwambia kwamba pesa, fedha, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa wewe, tutazame tu. Akawatazama sana, kana kwamba alifikiria kwamba atampa pesa, lakini wakamwambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo fanya nini? Simama uende. Naye akasimama, miguu yake ikanyoka, mifupa ikapata nguvu, akaingia ndani akiwa anarukaruka akimtukuza nani? Mungu wa mbinguni. Paulo aliwaponya, Petro aliwaponya, miujiza ilifanyika wakiwa wanashughulikia mwili pia, lakini pia walishughulika na mafundisho ya uongo, si ndio? Tusome Timotheo ya kwanza sura ya 6. Timotheo ya kwanza sura ya 6 tutasoma mstari wa 3. Tusikie vizuri. Sura ya 6 mstari wa 3. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hakuyakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka usuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioukosa ukweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Sikiliza hapa, ni sura ya 6 Nimefika kuanzia mstari wa 3. Tafadhali msikie. Kuleta elimu nyingine na mafundisho ambayo sio ya Biblia, mitume walikuwa wanalikemea na kupambana nalo kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Tena wamesema kwamba anayeleta mafundisho ambayo sio ya Biblia ana wazimu wa maswali. Leta ana wazimu wa nini? Hivi mtu kuwa na wazimu ni jambo jema? Ni jambo baya sana. Sasa nataka nifikie kipengele cha mwisho ambacho nitahitaji watu wasikilize sana. Tumeona kipindi cha Yesu alivyoweka msingi, si ndio? Na mitume wakajenga juu ya ule msingi wa mafundisho ya nani? Ya Yesu. Sasa tunafika katika siku zetu. Tunafika katika siku zetu. Mambo haya matatu tunapaswa pia na sisi kuyashughulikia. Lakini niwaambie kwamba utendaji wa madhehebu uliopo kwa wakati huu ni kinyume kabisa na haya na ni tofauti kwa kila hatua. Mnanipata vizuri? Ni tofauti kwa kila nini? Kwa kila hatua. Naomba tusome haya maneno. Kumbuka kwamba Yesu anapowaachia kazi wanafunzi wake aliwaambia neno hili katika Mathayo. Tutasoma ile sura ya 10 mstari wa 8, lakini tukianzia wa 7 ndio itakuwa vizuri. Inasema sura ya 10 Mathayo, sura ya 10 tusome ule mstari wa 8 wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubiri mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Bwana asifiwe sana. Mmepata bure, toweni, toweni bure. Katika zile huduma tatu alizowakabidhi, kama vile na yeye alivyokuwa anafanya, kuwafundisha watu njia ya kupona dhambi, kupambana na mafundisho ya uongo, halafu na kupambana na magonjwa. Yesu akawaambia kwamba mmepata bure, kwa hiyo na ninyi toweni, toweni bure. Bwana asifiwe sana. Sasa katika siku zetu hizi nataka nizungumzie maneno machache lakini yenye uzito fulani. Cha kwanza, njia ya wenye dhambi kupona dhambi zao. Wahubiri wa sasa wameipindisha. Hii pointi nataka nifafanue vizuri. Njia ya kuwafanya wenye dhambi wapone dhambi zao, wahubiri wengi hiyo njia wameipindisha na kuikosesha. Kwa namna gani? Unajua kupona dhambi, ili mtu apone dhambi aachane nayo mpaka aijue ubaya wake, si ndio? Lakini ili mtu ajue ubaya wa dhambi, Paulo alifafanua katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 7, alisema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini nisingetambua dhambi ila kwa sheria. Nisingetambua dhambi ila kwa nini? Mwangalie huku nyote. Tuchukulie dhambi kama magonjwa, si ndio? Tukiwa tunagonjwa, magonjwa sehemu ya kuyapeleka si ni kwenye hospitali, si ndio? Hospitalini kuna vifaa viwili vyote muhimu. Kuna hivi vyombo vya kupima magonjwa, ndio? Si huku Kenya vipo sana vyombo vya kupima magonjwa, na kuna dawa. Niwaulize, kipi cha maana katika hivi viwili? Mbona jibu hamleti? Kipi cha maana katika hivi viwili? Au hamjasikia ni vitu gani? Vyombo vya kupima magonjwa na dawa za kutibu magonjwa. Sijui kama jibu mlilolitoa mna uhakika nalo kwamba vyote viwili ni vya maana. Ndiyo? Aha. Swali la pili, vyote viwili vinafanya kazi inayofanana? Kama ni kupita kwa mfano Magonjwa, si ndio? Magonjwa yakishaonekana ndio kunahitajika nini? Dawa. Mgonjwa gani ambaye hajakuwa mwehu, ambaye hajachanganyikiwa akili, baada ya kupimwa na hicho chombo atakipondaponda akiharibu, eti kwa sababu sio dawa ya kunywa? Atakuwa na akili? Kumbe hiki chombo kinakupima na kukuonyesha magonjwa yako ni haya, si ndio? Dawa inatibu yale manini. Ndivyo ilivyo hata kwa sheria ya Mungu pamoja na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ni dawa, amri za Mungu ni kipimo cha kutuonyesha aina ya magonjwa. Bwana asifiwe sana. Hivi ndugu zangu, hili neno limeingia. Mungu awasaidie, awasaidie sana. Ni upumbavu mkubwa, ni kumwasi Mungu kuthubutu kusema ya kwamba amri za Mungu hazina kazi tena. Kama vile mtu akiingia maabara kwenye hospitali, kwenye laboratory, aanze kusema ya kwamba hivi vyombo vyote tuvivuruge vuruge, tuviharibu, tuvichome moto, havina kazi kwa sababu siwezi kuvinywa ili viniponye. Hapana, vina kazi yake, kama vile na dawa ina kazi yake. Bwana asifiwe sana. Halafu lingine ambalo tunapaswa kulijua, unajua kwenye hiki kitabu cha Pambano Kuu wamezungumzia maneno, labda sitasoma kwa ajili ya muda, lakini mtasoma ukurasa wa 483. Siwezi kuyasoma yote, lakini nisome haya machache tu ili msikie. Wamesema hivi, mnisikilize. Hakuna kosa lililokubaliwa na ulimwengu wa Kikristo kwa ujasiri thabiti kabisa dhidi ya mamlaka ya mbinguni na linalopingana moja kwa moja na masharti ya haki, tena lenye matokeo ya hatari sana kuliko fundisho la kisasa ambalo linapiga hatua kwa kasi kwamba sheria ya Mungu haiwafungi tena wanadamu. Haiwafungi tena nini? Kila taifa lina sheria zake. Ni kweli? Ni kweli? Hata Kenya kuna sheria. Kila taifa lina nini? Ambazo zinaagiza heshima na utii. Hakuna serikali inayoweza kuwepo pasipo sheria. Na inawezaje kuzaniwa kuwa muumbaji wa mbingu na nchi asiwe na sheria za kutawala na kudhibiti viumbe alivyoviumba? Hebu fikiria kama wachungaji maarufu wangefundisha hadharani kwamba amri za serikali zinazotawala nchi yao na kulinda haki za raia wake sio za lazima, kwamba zinazuia uhuru wa watu na kwa hiyo hazipaswi kutiiwa. Je, watu kama hao wangevumiliwa kufanya hivyo mimbarini kwa muda gani? Nione watu ambao wamesikia haya maneno, au niyarudie msikie. Wanasema kwamba kila nchi ina sheria, si ndio? Sasa mhubiri akisimama pale kwenye ile mimbari ya watu wengi au hadharani kwa watu wengi, anaanza kusema kwamba sheria za Mungu hazina kazi tena. Sheria za nchi kwamba zinatuzuia msivuruge vuruge, wanamvumilia na wanamvumilia hata fundisho lake afanye nini? Hawezi kulimaliza. Sasa Mungu wa mbinguni, watu wameshazoea kusema kwamba amri za Mungu hazina kazi tena. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, si ndio? Hata hao wanaoandamana, si wakati mwingine wanapata cha moto. Au na nyinyi mnaendaga? Wewe mnaenda? Na wauliza, mbona hamjibu kana kwamba mnaendaga? Wewe mnaenda? Hapana, hapana. Sheria za nchi ni za kutiiwa. Kama za nchi ni za kutiiwa, za Mungu je? Ndizo tuzivuruge vuruge. Tena, tunajua sheria za kila nchi, msingi wake ni sheria za Mungu. Hivi huku mtu akimuua mtu mwingine, hawatamfunga? Hawajaitoa katika Biblia. Mkumbuke kwamba hata na hawa viongozi wakiwa wanaapa ili wafanye kazi yao, wanashika Biblia halafu wanasema na Mungu afanye nini? Ijapo wengi wanasema kwa mdomo, lakini kumbe wanajua Mungu mbinguni kuna Mungu anayesaidiaga watu, si ndio? Halafu anaishika Biblia. Ndugu zangu, amri za Mungu kufundisha kwamba hazipo ni kosa kubwa sana, halafu inawaharibu wanadamu.
Ina kazi. Si tuko pamoja? Zile kazi mbili zinazobaki, kuwaponya wagonjwa na kazi nyingine na kufundisha mafundisho, kupambana na mafundisho ya uongo. Wakati wetu mambo haya yana shida kubwa sana. Ngoja niwaambie hiki kitu. Mambo yote sasa hivi watu wanayafanya kwa kutafuta mambo haya mawili, sifa na faida. Sifa na nini, ndugu zangu? Na faida. Kumbuka Yesu amesema nimewapa bure na nyinyi toeni. Yesu hakuwahi kufanya jambo lolote kwa kutafuta faida yake. Ngoja niwasomee hili fungu, halafu niwaulize sababu gani Yesu amesema maneno haya. Hapa nazungumzia kufanya kazi ya Mungu ukitafuta sifa. Tafadhali, hapa naelekea mwisho, nasoma Mathayo 8 mstari wa kwanza. Hili fungu najua mnalifahamu, lakini nataka tulifikirie upya, si ndio? Inasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akaunyosha mkono akamgusa, akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu. Msisome kuendelea, muangalie huko. Hivi niwaulize, hapa kuna watu waliwahi kuona wagonjwa wa ukoma? Oh, hamjawahi kuona? Mimi niliwaona. Wenye ukoma ni magonjwa ambayo hayawezi kujificha. Ni magonjwa ambayo hauwezi kuyaficha usoni. Wakati mwingine unakuta pua limetoka, sikio limeanguka, au jicho limeingia huko, au vidole vya mguu au vidole vyote vya mikono, halafu ngozi yake inakuwa kavu, inakuwa kama magamba ya samaki. Ni ugonjwa mbaya sana. Sasa Yesu anamponya mtu, halafu anamwambia kwamba usimwambie mtu. Hivi kama nilikuwa na ukoma usoni halafu vidole havipo, Yesu ananiponya vinarudi, nitamficha mtu namna gani? Au Yesu alikuwa mjinga kiasi kwamba hakujua ya kwamba akimponya mtu hakuna namna ya kujificha? Katika neno hili kuna somo. Yesu alikuwa anataka kufundisha ya kwamba mimi sifanyi haya ili unitangaze. Yesu alikuwa hataki sifa. Alikuwa anataka sifa zimrudie nani? Mpaka akaleta hili neno ili liwe somo kwetu. Ukimfanyia mtu jambo jema usilitangaze. Sasa kama Yesu alimzuia huyu kwamba asiseme, Yesu amejitangaza yeye mwenyewe. Niwaulize, sasa hivi hakuna huduma watu wanazifanya alafu wanajitangaza? Na wauliza mnijibu ndugu zangu, hawajitangaza mpaka kwenye vyombo vya habari, mpaka kwenye TV, mpaka tarehe na siku zinawekwa. Unajua Yesu na mitume wake walikuwa wanawaponya wagonjwa pale, wagonjwa wakiwaijia au wakikutana nao. Hakuna mkutano hata mmoja katika Biblia nzima ambao Yesu aliuandaa na mitume wake kwa ajili ya kuwaponya wagonjwa na kufanya miujiza. Haupo. Na kufanya kampeni ya kuwaita watu ya kwamba tukutane Uhuru Park, siku fulani tutawaponya wote, wenye shida wote. Yesu hakuwahi. Kinachofanya yao matangazo kwenye vyombo na wanaweka mabango, wanaweka vitambaa sehemu zote kwamba wakati wa kufanya miujiza ni tarehe fulani. Wewe unafanya kama nani? Yesu hakufanya hivyo na mitume hakufanya hivyo kwa sababu hawakutaka sifa za watu. Mnakumbuka Paulo na Sila walipowaponya watu mpaka wakashangaa, wakaanza kujenga madhabahu ili Paulo wafanye nini? Paulo na Barnaba, ili Barnaba wamjengee madhabahu, wamtolee kafara. Walijua kwamba hii ni miungu inayoshuka kutoka mbinguni kwa mfano wa wanadamu. Paulo na Barnaba wakasema kwamba mawazo mnayofikiria ni mapotofu sana. Sisi ni watu kama ninyi. Kinachomponya huyu si nguvu zetu, bali ni nguvu za nani? Lakini watu wanaamuru mpaka anasema naamuru, naamuru, naamuru atoke. Wewe hauna nguvu za kuamuru. Unayemuomba halafu anaamuru ni Mungu wa wapi? Ni Mungu wa mbinguni. Sifa hazitakiwi. Jambo lingine, unaona kwamba mambo yote yamekuwa biashara.
Si ndio? Hata maombezi huko Tanzania iliwahi kutokea. Unajua Tanzania pesa za kule kuna wengine wanazijua kama Juma. Noti kubwa ni 10,000, inayofuata ni 5,000, 2,000, 1,000 na serafu za 500. Sasa mhubiri mmoja akasema kwamba muda wa kuwaombea watu umefika, ila leo ninaowaombea ni wale wenye kuwa na 10,000 na 5,000 tu, wengine wote sina nafasi. Hivi kawaida wanadamu wenye pesa nyingi na wenye kuwa na kipato cha chini walio wengi ni wakina nani? Na huku Kenya Na huku Kenya ndivyo ilivyo. Sasa wenye noti zile kubwa wakajipanga, wengine wote wakasogea kule kwa sababu nafasi yao ilikuwa, lakini kwa sababu ya ujanja na utu wa kutaka pesa, baada ya kuona wamehuzunika, wako kule, wamefanya hivi, wao hawataombewa. Halafu baada ya kumaliza hawa akapiga mahesabu, mbona na zile zikiongezeka 1,000, 2,000, 5,000 zitakuwa nyingi. Sasa akawaambiaje? Akasema sasa kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaona huruma, msiende bila kuombea, ngoja tu nivumilie na nyinyi mwenye kuwa na 2,000 na 1,000 niwaombee tu. Hivi mnanipata vizuri? Hili jambo mbona limezidi, mbona limepitiliza? Alafu unajua huyu anayepoteza na hawa wanaopotea wote Mungu ana kesi nao. Ngoja niwape mfano. Mungu wa mbinguni ni baba wa kabila gani? Ni wa Wakikuyu? Ni wa Wamasai? Ni wa Wanyarwanda? Ni baba wetu sote. Baba wa wapi? Wa mbinguni. Na wewe ni baba yako, na wewe, na mimi, na wewe. Sasa kama ni baba yetu, kwa nini kumuomba mpaka utume ndugu yako? Au halijaingia hilo swali? Mimi naenda kumuomba baba, kwa nini mpaka Mwangi ndiye aniwasilishe huko? Kwa nini mimi nisiende moja kwa moja? Kwani kuna wale aliowazuia wengine hawaruhusu? Nani mzazi ambaye yuko hapa akiwa na watoto watano, halafu mmoja awaambie wenzake ya kwamba nyote kuanzia leo ukihitaji kalamu kwa baba au kitabu au nguo au viatu, pitia kwangu, mimi ndio nimpelekee mahitaji baba. Halafu na hao wengine wanakubali. Kuna mzazi ambaye anaweza kufurahia watoto wake wajipange hivyo? Eti ndugu wangu, unaweza kufurahia? Kwanza hawa wote wawili ndio wakuadhibiwa. Huyu aliyejifanya kuwa mkingi, huyu aliyejifanya kuwa kiongozi ndio wakuadhibiwa kwanza, si ndio? Lakini na hawa wanaadhibiwa kwa sababu ya ujinga wao. Kwani kwa nini uniwasilishe kwa baba yangu wakati amenyosha mikono kwa ajili ya kunikumbatia? Ili ambaye anatega sikio kila wakati ili mahitaji yangu afanye nini? Ayasikie. Mpaka unajitoza pesa ili umwambie Mungu mahitaji yangu. Mnajua Hosea sura ya 4 mstari wa 8 imeandikwa kwamba na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya neno ya Mungu yamekosekana, na lengo la ujumbe ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ndugu zangu, Mungu anataka tumtumikie Mungu bila kutafuta faida. Bila kutafuta nini? Nimalizie kwa neno hili ambalo nataka nilisome kwenye kitabu cha Vielelezo ukurasa wa 211. Msikie hapa. Mimi nataka nikiwa ninasoma haya niwaambie sababu gani Yesu ametoa agizo ya kwamba mmepata bure na ninyi toeni. Ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, hauwezi kusema ukweli wote kama hawa unaowaambia unategemea wakulipe. Laiti mngekuwa mmelisikia. Hivi mtu unayemtegemea, ambaye unaegemea maisha yako yanamwegemea, akiwa amekosana na mwingine, halafu huyu bosi wako unayemwegemea ndiye mkosaji, halafu akuletee kesi kwamba wewe uiamue, ni rahisi kwako? Kama kuna kitu kigumu ni hicho. Utaona kweli ukweli ni huu. Huyu bosi ndiye aliyemuumiza huyu, amemkosea. Lakini nikisema ule ukweli wote, mbona nitafukuzwa kazi? Kwa hiyo unaamua kupindisha mambo ili usifukuzwe. Kinachofanya hawa viongozi wa madhehebu washindwe kusema ule ukweli wa maandiko, wanaogopa ya kwamba mshahara utapungua. Ujasiri tunaoupata wa kusema haya maneno bila kuogopa ni kwa sababu hatutegemei mtulipe.
Maana dhambi mkitenda tunakemea, ukipia uondoke, si ndio? Lakini kama mngekuwa mnatulipa, ukiondoka hasara imeingia, kwa sababu ni bidhaa inapungua, si ndio? Ndio maana Yesu akasema ya kwamba nimewapa bure na nyinyi toweni bure, ndipo mtapata ujasiri wa kusema ukweli. Jambo la pili, Mungu husimama mbele za watu wake katika uhusiano wa baba na ana madai ya ubaba kwa huduma yetu ya uaminifu. Hili neno ni Kiswahili kigumu, lakini nataka mkielewe kwa sababu ndilo tunalotumia kwa kufunga hili somo letu. Uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano kama wa mtoto na nani? Oh, kumbe hamjasikia. Mungu husimama mbele za watu wake katika uhusiano wa ubaba. Maana yake sisi na Mungu ni mtu na mtoto, sisi ndio? Aha, hilo ni la kwanza. La pili, na ana madai au anatudai kumtumikia kama mtoto kutumikia mzazi. Niwaulize sasa, 211, niwaulize, nani anayeweza kwenda shambani akiwa na mtoto wake? Au nisiulize hivyo, bali nizungumze. Ukienda shambani na mtoto wako na vibarua, vibarua mnajua ni watendakazi wale wa siku wa kumpatia pesa akimaliza kazi, si ndio? Mnaenda shamba kulima, watoto wako wawili na wale wafanyakazi watatu, jumla watano na wewe wa sita. Mkimaliza mnafika wakati wa kurudi, utawalipa wote? Naomba majibu ya haraka haraka. Utawalipa wote? Utalipa nani? Wale wafanyakazi na watoto wako hauwalipi, kwa sababu wanafanya kazi ya baba. Utashangaa na utashtuka kama mtoto wako na yeye atasema ya kwamba umewalipa hapa hawa na mimi nilipe. Utajua kwamba huyu mtoto wako ni mkorofi, au sio? Si ndio? Na kuwa haujawalipa si kwamba unapenda vibarua zaidi ya watoto wako. Ngoja nipige hatua. Ikifika wakati wa kuvuna mazao, mahindi yamekomaa, si ndio? Yule mfanyakazi uliyomlipa, ukimkuta shambani anachuma mahindi anaenda kuchoma, utasema sawa? Mnijibu mkiwa wazi, utasema sawa? Wakati amelima mshahara ufanya nini? Lakini mtoto wako akiwa anachuma na kuchoma, eh? Hakuna shida, kwa sababu ni mahindi yao, si ndio? Niwaulize nyote mlioko hapa, mnataka tumtumikie Mungu kama watoto, kama vibarua, eh? Ndio maana Yesu alikataza tusilipwe, tutumike kama watoto. Mwishowe tutapata uzima wa milele. Tukilipwa hapa duniani, mshahara haupo wa milele, lakini tusipolipwa hapa, mshahara wa milele unatusubiri. Mungu atusaidie tujenge kwenye msingi wa uhakika, tusiwe tunababaisha na kubahatisha. Mungu wa mbinguni atupe kila mmoja nia ya kufuatilia ukweli ili tuufahamu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.